Umefika Uganda na unaweza kutuelezea ulifika lini hapa Kampala Uganda?
Naam, Uganda nimefika siku ya Jumapili na nisiposahau huenda ilikuwa ni tarehe 20 au 21 na hisi siku ya Jumapili ndio nimefika katika nchi ya Uganda.
Mashaallah. Na shekhe, sisi tunajua umealikwa ila hatujajua umealikwa kwenye jambo gani. Tunajua umealikwa kwenye masala ya dawa, hatujui hiyo dawa ilikuwa ni dawa ya aina gani. Unaweza ukatuelezea kidogo watu waweze kufahamu ni kitu gani ulichoalikiwa hapa Kampala?
Naam, tumealikwa, tupo wengi na hakuna jambo lingine kuu zaidi tofauti na kufanya dawa. Ni dawa na sio peke yangu, ila kwa upande wa nchi ya Tanzania nipo peke yangu na wapo wengine kutoka Kongo, kutoka Burundi, kutoka Kenya, wapo nao ni vijana tu kama mimi pia.
Ndio. Shekhe, tukianzia hapo, kwanza tunataka tumfahamu huyu Sheikh Ahmad Ibn Ngoy tunayemsikia na tunayemuona kupitia kipindi chetu hichi cha Bayani Media, kipindi cha Uliza Ujibiwe. Huyu Sheikh Ahmad Ibn Ngoy ni mtu wa aina gani? Unaweza ukatuelezea Sheikh Ahmad Ibn Ngoy ni mtu wa aina gani?
Naam, Ahmadi bin Ngoy ni mtu wa kawaida tu, ni mwanafunzi ambao anasoma dini na ni mkarimu, ni mtu wa kawaida tu.
Kumbe Sheikh Ahmad Ibn Ngoy, wapenzi watazamaji, tumemjua kwamba shekhe wetu bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo kualikwa huku huenda amealikwa kiwanafunzi kuja kuwakilisha wanafunzi wote wa Tanzania, si ndivyo shekhe, au nakosea?
Ndiyo, ni hivyo. Ni hivyo.
Na shekhe, umefika Kampala siku ya Jumapili, nimekutana na mashekhe wengi, nimefanya nao interview, ila nimeuliza vitu vingi vingi. Hiki kitu mimi nataka nikuulize wewe Sheikh Ahmad, wewe Uganda umevutiwa na vitu gani?
Naam, jambo la kwanza pia nimevutiwa kutokana na mazingira yao kuhusu dini. Alhamdulillah, dini ipo na watu wanafanya ibada. Kama tulivyoondoka tukaenda katika msikiti mkuu hapo wa Gaddafi, tukaona watu wanafanya ibada. Hilo ni jambo la kwanza ambalo limenivutia kwa kuonesha kuwa dini ipo. Na jambo la pili pia kuna baadhi ya vijana ambao wanajitahidi nao pia kusoma dini na kujiendekeza au kujielekeza katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinanivutia pia na mandhari ya mji pia, alhamdulillah.
Shekhe, mimi nataka nikuulize, nikazie hapo hapo, utofauti wa Tanzania ulipotoka ambapo unaposoma na hapa Kampala Uganda, utofauti wake ni upi katika masala mazima ya elimu ya dini, utafutaji wake ya elimu ya dini?
Naam, utofauti ni mkubwa sana. Utofauti ni mkubwa kwa sababu hata Kampala au Uganda wenyewe wanafahamu kuwa Tanzania ni nchi ya elimu, ni nchi ya elimu ambao kuna wanazuoni wengi na elimu ni pana pia, na unajua kwa watu wanatoka Uganda wanaenda kusoma Tanzania. Kwa utofauti ni mkubwa kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi za kielimu ya dini hapa Afrika.
Na Sheikh Ahmad, tunataka tupate kidogo ka historia ta angalau sekunde 5, sekunde 2 kuhusiana na historia ya maisha yako, angalau dakika moja, tuelezee historia fupi ya maisha yako, yani changamoto gani, mitihani gani, faida gani unazopata katika elimu ya dini, kadhalika kadhalika, walau dakika moja.